Nawaagiza haraka, undeni tume ya ukweli na upatanishi, katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja. Nilisema jana na narudia leo, ushindi wa yeyote katika chama hiki ni ushindi wa chama. Asitoke mmoja wenu akatawaliwa na kiburi cha ushindi. Oneni ulazima tena wa haraka wa kutibu majeraha, healing the wounds of the electoral process that we had to go through. Hapa kuna watu wamebeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi, sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu mkafanye uongozi wenye furaha, wenye amani na watu wengine, usiokuwa na visasi. Kumbuke salamu yetu ya no hate, no fear. Jambo la pili ambalo nawaagiza wote, mnatambua kwamba tumetengeneza katiba nzuri sana kwenye chama chetu ambayo inagusa maeneo mengi ya msingi. Tembeeni katika katiba ya chama, msitembee kwenye mapenzi yenu binafsi ama hisia zenu binafsi. Tembeeni kwenye katiba ya chama chetu wakati wote. Kijengeni chama hiki kwa kupitia katiba. Pale ambako mnafikiri kwenye katiba kuna upungufu, shirikisheni wengine, fuateni taratibu za kistaarabu za kidemokrasia, rekebisheni katiba, jengeni taasisi. Kwa leo yananitosha. Nishukuru sana familia yangu kwa namna ambavyo kwa muda wote wa utumishi wa chama hiki kwa kweli walinivumilia sana. Hata leo matokeo yalipotoka, mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa binti yangu, baadaye akanipigia mama yake, nikaongea nao, nikampa Lissu simu akazungumza na mke wangu, kwa sababu historically sisi ni familia, ni marafiki wa kifamilia. Mama akashukuru, akaambia maliza haraka baba, njoo nyumbani nikupikie supu. Wanachadema wenzangu, kakiendelezeni hiki chama pale tulikoishia sisi. Na waomba wanachadema wote, viongozi wote wa makundi yote, wasaidieni viongozi hawa, kwa sababu wanachokiongoza sio mali yao, wanaongoza taasisi ambayo wote sisi ni wadau na Watanzania wote ni wadau. Basi tushikamane ili chama hiki kikawe na kesho iliyokuwa bora zaidi. Mimi mnajua ni mfanyabiashara na ninashukuru likizo ambayo nimepewa ya kibiashara, lakini nashukuru hii likizo ya lazima nimepewa kupitia kitu nilichokijenga mwenyewe. Wakati mnyukano umepamba moto, wako watu wananiambia, Mheshimiwa Mbowe, toka tutakuadhiri. Nikasema nitafia kwenye demokrasia. Kwa hiyo nashukuru demokrasia niliyoijenga imesema, na tutahitaji demokrasia iendelee kusema kwa wengine wengi katika chama hiki, na hata wengine wajifunze kwenye chama hiki. Peoples, ngojeni nikapige mzigo, Nitafute wanaita, nitafute mafekeche. Unajua mafekeche? Nikatafute fedha, kwa sababu tukifanya biashara sawasawa tunatengeneza nini? Uchumi. Ninyi jengeni siasa, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kushauriana. Wote lengo letu la kuijenga demokrasia katika nchi hii haliwezi kufifishwa na uchaguzi. Nashukuru tumeonyesha demokrasia kwa vitendo. Naondoka nikiwa na roho nyeupe sana. Naondoka nikiwa very proud ya kazi niliyoifanya kwa zaidi ya miaka 30. Mungu awabariki sana na watakia viongozi wote yote yaliyo mema. Asanteni sana, tutaonana mbele ya safari ya japo majali. Asanteni.
Naomba kabla mwenyekiti hajatoka, kuna jambo niliacha kulisema wakati wa maandalizi ya mkutano na tulipoanza mkutano, kwa sababu sikutaka liwe associated na kampeni za uchaguzi. Kwa kweli maandalizi ya mkutano mkuu huu tulifanya kwa karibu sana na mwenyekiti. Yeye mwenyekiti na wadau wake ndio waliogharamia gharama za ukumbi wa Mlimani City, majukwaa haya, hizi screens, t-shirts zote za mkutano mkuu, baraza kuu, BAWACHA, BAVICHA, branding ya makao makuu ya chama, ukumbi wetu. Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Nakutakia heri, naomba uende ukapumzike. Asante sana.
Na waagiza haraka, undeni tume ya ukweli na upatanishi, katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja. Nilisema jana na narudia leo, ushindi wa yeyote katika chama hiki ni ushindi wa chama. Asitoke mmoja wenu akatawaliwa na kiburi cha ushindi. Oneni ulazima tena wa haraka wa kutibu majeraha, healing the wounds of the electoral process that we had to go through. Hapa kuna watu wamebeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi, sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu mkafanye.